Mambo vipi mtazamaji, natumaini mzima wa afya. Leo katika upande wa burudani tunaangazia klipu zinazotembea mitandaoni zikimuonyesha Pastor Dominic maarufu kama Kiboko ya Wachawi akiongea maneno mbalimbali. Watu wanahoji na kuhisi ni kejeli kwa watu ambao walikuwa wanasali kanisani kwake na kutoa sadaka, ikiwemo zile laki tano tano za kwenda kumuona. Sasa unadhani kitu kama hiki watu wamekichukuliaje na jamii inaichukuliaje? Kama wewe mtazamaji unaichukuliaje? Na unawashauri nini watu ambao walikuwa wanasali kanisani kwake na ambao bado wanaendelea kumuombea msamaha apate kuachiwa na kuendelea kutoa huduma katika nchi hii na nchi na waumini wake wapate kuhudumiwa katika hali iliyo sawa na sahihi? Pia una lolote la kuwaambia wale ambao wanahangaika kumuombea msamaha serikalini? Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Endelea kuwa mwanafamilia wa SMTV kwa taarifa zaidi.
Na mtazamaji, ni Kiboko ya Wachawi. Kwanza nimenenepa. Kwanza nimenenepa, maisha huku ni mazuri. Wakati najenga haujachangia hata 100. Hizi zote ni pesa zangu. Haujachangia hata 10. Hapo nikikwambia lipa kiingilio 500,000, unaenda kuambia uko wenu wote mzima, na niita mwizi. Iba na wewe kama ni rahisi. Kwa hiyo tuko hapa. Bado nasubiri vile viingilio vyenu, nimevimisi sana. Zile 500,000 500,000. Nimezimisi kwa kweli kwa ajili ya maendeleo ya kazi hapa Lubumbashi. Najua wanaonipenda watatoa tu. Sio kwamba ukitoa unakuwa mjinga. Wajinga ni wale ambao hawatoi. Mungu akubariki. Tukutane hapa Lubumbashi. Maisha yaendelee. Sasa maisha upya. Sasa kasirike, tuone kama mimi babako. Pumbavu kabisa. Ukiandika comment mbaya, babako ameshafariki.
Unaua tu.
Hautajua mwenyewe. Waambie tunaanza maisha upya.
Anaitwa Gibson.
Kuya ulete mavitu.